Habari, mimi naitwa Salma au Mama Ruby, mke wa Baba Levo. Tumeishi ndani ya miaka 7. Hapa katikati ilitokea kitu kama niseme sijui ni shetani, kwa sababu rafiki ambao kiuhalisia hawakuwa na nia nzuri na familia yetu walinishauri na kunijaza kichwa na kuona kwamba kukaa ndani ya familia yangu ni ujinga. Ni bora nitoke niweze kuanzisha kuishi mwenyewe. Lakini nimetoka na nimeanza kuhangaika mwenyewe na nimegundua kuwa thamani ambayo nilikuwa naipata nikiwa kwenye familia yangu sio ambayo naipata nilivyokuwa, sio ninavyoipata ambavyo nilivyo sasa hivi. Upendo ambao nilikuwa naupata kwa mume wangu sio ambao naupata ambapo nipo sasa hivi nje. So kwa kutumia peji hii ambayo niliweza kumchafua mume wangu, ambao niliweza kumuongelea maneno machafu mume wangu, natumia peji hii kuomba radhi marafiki, ndugu, makampuni ambayo wanafanya kazi na mume wangu. Naomba radhi. Lakini pia kwa watu wote ambao wamenizunguka, naombeni radhi na naombeni mnisamehe, na naombeni mniombee msamaha kwa mume wangu kipenzi.
Sakata la Baba Levo na mke wake tunalikumbuka, na Baba Levo alikuwa amezungumza kwamba sababu kubwa ya kuachana na mke wake kwanza ilikuwa ni dini, lakini pia sababu nyingine ilikuwa ni kushindwa kupata mtoto mwingine. Hasa DC Mwijaku bana, kama tunavyofahamu DC Mwijaku na Baba Levo ni machawa ambao wamekubuu, wanafanya kazi yao vizuri sana. Hasa Mwijaku amechukua hii video ambayo nimekuwekea hapo mwanzoni ya mke aliyekuwa mke wa Baba Levo, na akawa ameandika haya maneno kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, kwa sababu video inaonyesha mwanamke huyu akiomba msamaha. Sasa Mwijaku anasema, Baba Levo aka Mapua, wewe ndugu yangu, japo kuna mambo huwa tunapishana, ila leo nimekuita hapa kukwambia maneno machache. Msamehe mzazi mwenzako, msamehe. Maamuzi ya Mama Ruby kukuomba msamaha hadharani inamaanisha amekubali kujirekebisha na amekubali kuja kuwa mke ndani ya nyumba. Nisikilize mimi, hakuna raha kama kulea mtoto au watoto mkiwa wawili, inaleta raha sana tena sana. Naomba umsamehe Mama Ruby na nakuomba tuonane tuzungumze juu ya busara hii ya Mama Ruby kwa mustakabali wa maisha yenu. Pengine alikukwaza na alikuuzi sana, lakini rudisha moyo nyuma, tazama mwenzio kajitokeza hadharani bila kujali kebei au matusi ya walimwengu, na amekuomba msamaha hadharani. Hii inamaanisha amekuwa na ametambua thamani ya mume. Thamani ya Baba Levo, B Levo ba fundi manyumba. Anasema msamaha huu umenikumbusha baraka za Mungu pale Mwenyezi Mungu alipokuambia, mwanangu, nafikiri sasa umeelewa kwa nini niliacha yale ya kutokee, halafu unashindwa kujibu. Ndiyo kwa sababu wakati yakikutokea ulikuwa ukilalamika mno, ukilia na kuhisi Mungu amekuacha. Hivyo una smile na kucheza tu na Mama Ruby wako. Mi nikwambie tu Mapua, wewe ni mpango wa Mungu. Yote yaliyotokea yalikukomaza na kukutengeneza kuwa aina fulani ya mtu bora kwa Mama Ruby, kwa namna alivyojirudi kwako kama TD, sijui ni nini hiki amekiandika hapa. Hakuna kitu kinachotokea tu na hakuna kitu ambacho utapitia kisiwe na cha kujifunza. Naamini ilifika siku ukaanza kujicheka kwa nini ulikuwa ukilia na kutamani muda urudi nyuma, ukusanye machozi yako yote uliyoyapoteza kwa kulia sehemu ambayo leo inakuja kuwa furaha yako. All things happen together for good to those who love and trust the Lord. You are, anasema you are due to promotion. Give her the second chance. Sometimes Mwijaku anakuwaga na akili. Haya ni maneno ya DC Mwijaku. Tunafahamu sakata zima ambavyo lilikuwa na Baba Levo akaamua kuwalea watoto wake. Tumeona namna ambavyo amekuwa akiposti video mbalimbali zikimuonyesha akiwa na familia yake yeye peke yake kama mzazi. Unajua ni sometimes wanasema ni ngumu sana kuwalea watoto ukiwa mzazi mmoja. Hasa Mama Ruby aliweza kuachana na Baba Levo kwa sababu ya mambo mbalimbali. Baba Levo akawa amebainisha kwamba sababu ilikuwa ni kidini, lakini pia sababu nyingine ilikuwa ni kupata mtoto mwingine na Mama Ruby akawa hataki, si ndio bana? So Baba Levo akaona achane naye, na tukaona Baba Levo ana bang out na mzungu fulani hivi, maisha yakawa yanaendelea. Lakini mwanamke huyu kajirudisha mwenyewe, kaomba msamaha, kajirekodi, kachukua muda wake karekodi video na dakika moja nzima anamuomba msamaha Baba Levo. You can imagine jinsi ambavyo mwanamke ameamua kugundua kosa lake. Unajua anasemaga kosa sio kosa, kosa kurudia kosa. Lakini pia namna ambavyo ameamua kuomba huu msamaha umekuwa ni msamaha wa kipekee sana, kwa sababu ameombea msamaha kwenye mitandao ya kijamii, sehemu ambayo alizungumza pia maneno ambayo sio mazuri. Kwa hiyo unaweza kugundua jinsi gani ambavyo amegundua kabisa kwamba bila mume wake kuna mambo hawezi kufanya, anaimiss familia yake, kuna vitu vingi sana anavikosa. So haya yote ni maisha tu ya wanandoa ambavyo huwa yanakuwa, na hiki ndicho ambacho kimeweza kutokea kwenye familia hii ya Baba Levo, si ndio bana? Niambie kwenye sehemu ya comment kwa maamuzi haya ambayo ameweza kuyafanya mwanamke huyu ambaye alikuwa ni mke wa Baba Levo. Niambie kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram.
Habari, mimi naitwa Salma au Mama Ruby, mke wa Baba Levo. Tumeishi ndani ya miaka 7. Hapa katikati ilitokea kitu kama niseme sijui ni shetani, kwa sababu rafiki ambao kiuhalisia hawakuwa na nia nzuri na familia yetu walinishauri na kunijaza kichwa na kuona kwamba kukaa ndani ya familia yangu ni ujinga. Ni bora nitoke niweze kuanzisha kuishi mwenyewe. Lakini nimetoka na nimeanza kuhangaika mwenyewe na nimegundua kuwa thamani ambayo nilikuwa naipata nikiwa kwenye familia yangu sio ambayo naipata nilivyokuwa, sio ninavyoipata ambavyo nilivyo sasa hivi. Upendo ambao nilikuwa naupata kwa mume wangu sio ambao naupata ambapo nipo sasa hivi nje. So kwa kutumia peji hii ambayo niliweza kumchafua mume wangu, ambao niliweza kumuongelea maneno machafu mume wangu, natumia peji hii kuomba radhi marafiki, ndugu, makampuni ambayo wanafanya kazi na mume wangu. Naomba radhi, lakini pia kwa watu wote ambao wamenizunguka, naombeni radhi na naombeni mnisamehe, na naombeni mniombee msamaha kwa mume wangu kipenzi. Habari, mimi naitwa Salma au Mama Ruby, mke wa Baba Levo.